Tunashindana, tuko ulingoni.
Amen.
Wa upande wa nuru na upande wa nini?
Wa giza.
Wa giza.
Amen.
Wenye uhakika wa kushinda ni upande wa nuru.
Amen.
Na ni wewe kwa damu ya Yesu.
Amina.
Sasa mnapokuwa mabondia, bondia iko kama ukumbi wa bondia huko hivi.
Amen.
Hamwezi kuruhusiwa kwenda kupigana huko kwa watu.
Haiwezekani.
Unafungiwa kwenye kichumba kama hiki hapa. Sema amina.
Amina.
Mnazipanga.
Ndio.
Sema amina.
Amina.
Ukimwotea anaanguka chini.
Ndio.
Na wewe ukikaa vibaya unaweza ukalamba ya uso kidogo.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Sasa usianze kuinuka, Mungu umeniacha hivi. No.
Amen.
Yesu yuko upande wako.
Amina.
Hana ushindi wa watu ronya ronya, anataka ushindi wa uhakika.
Amen.
Anataka uwe na moyo wa ushujaa.
Amina.
Hata ukianguka unasema usifurahi adui yangu, kwa kuwa niangukapo mimi nitasimama tena.
Amen. Ndio.
Na vita inaendelea na mapambano
Amen. Endelea.
Sasa jinsi walokole walivyofanya maombi, yani maombi akifunga siku 7 kwa wiki, yani anataka akae miaka 3 bila kuomba tena, yani kashamaliza yani maombi yake.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa.
Zote. Ama. Amen.
Haijalishi unakutana na ugumu au unachelewa kiasi gani kupokea, usikate tamaa katika kuomba.
Amen. Amina. Amen.
Na Yesu hawezi kukuambia usikate tamaa kama ajui ya kwamba vitainuka vitu vya kukatisha tamaa.
Amen.
Kuna mambo yatainuka, unaweza ukakata nini? Tamaa. Lakini Yesu anasema endelea kuomba, usikate nini? Tamaa.
Tamaa.
Yaani ukiona leo umeamka na homa, Yesu mbona umeniacha hivi nini?
Yes.
Leo umelala mzungu wa 4, jamaa wakapita.
Amen.
Kwa bahati mbaya, sema amina.
Amina.
Ukizinduka amka nao.
Ndio.
Waambie leo mmeniotea na usingizi, sasa na mimi nawatumia kombora za nini?
Amen. Na moto.
Za moto.
Amen.
Unanyanyuka unaanza kurusha nini?
Kombora.
Kombora. Sasa walokole wanalalamika sana.
Amen.
Akiotewa mara moja anahama na kanisa, oh kanisa halina nguvu hili. Sasa kanisa lina nguvu za kula ugali, kanisa gani?
Yes.
Nguvu gani?
Hapo sasa.
Nguvu ni hizi ninazokufundisha hapa.
Amina.
Mimi nakuandaa kama askari na kukabidhi silaha, nenda vitani.
Amen. Ndio. Naenda.
Ukizidiwa na mimi utaniona nimetua pale.
Hey! Wewe nyanyuka, chapa makofi, ongeza vigelegele vikubwa, sema amina zito. Sema hey! Ai!
Ukiniona kwenye ndoto zako, ujue mapambano yalikuwa mazito, umekuja kusaidiwa.
Ndio. Amen.
Sema hey!
Hey! Ai!
Yesu hawezi kukuacha. Na mimi nikueleze ukweli, kuna maana kubwa ya mimi kuwepo hapa.
Amen. Ndio. Amen.
Siku zote ubarikiwe dada. Siku zote unapozidiwa lazima Yesu aniamshe, hata kama nimelala.
Amen. Ndio. Amina. Amen.
Sasa Bwana amka.
Amina.
Yesu nini? Unaona poza?
Ehe.
Unamuona poza kule?
Yes.
Ah, anaondoa usingizi.
Yes.
Nanyanyuka kwa jina la Yesu.
Ehe. Eh.
Mara ghafla nting kwenye nyumba ya poza.
P. Yes. Huwa
Pindua meza, pindua viti, charaza viboko, piga rali, sema hey!
yote.
Unaelewa?
Amen.
Yesu anasema sitakuacha yatima, nitakutumia msaidizi.
Msaidizi. Amen.
Hauko peke yako.
Amina.
Nakwambia kitu cha ukweli.
Ndio.
Hata kama mimi nimebanwa kwenye eneo lingine, Yesu atamtuma malaika wangu, atakuja kukupigania.
Amen. Amina.
Watashindana lakini hawatashinda.
Hawatashinda.
Kushindana watashindana, lakini hawawezi kushinda.
Shindana, ndio. Amina.
Kanisa limepewa mamlaka ya kushinda.
Amen.
Sasa ninyi, hasa ninyi ambao Yesu anafichua kazi za uchawi kwenye nyumba yenu, sasa mmegeuka, mnaanza kuhoji wale wachawi, yaani wao ndo manabii kwenye nyumba zenu.
Amen.
Sasa vipi, hali ya hewa imekaaje?
Hapo sasa.
Anga limekaaje? Hawajaja leo?
Ai.
Jamani, shetani ni muongo na ni baba wa waongo wote.
Amen. Wote. Amen.
Pepo au mchawi hawezi kukuambia ukweli.
Ndio.
Siku anapokamatwa hapa pap, atasema ukweli.
Amen. Amina.
Kesho yake kashapewa namna ya kudanganya ili kuyumbisha imani yako.
Amen. Amina. Amina.
Anakuambia wamekuja hao hao hao, na wewe mwenyewe sasa unaanza kukimbilia chumbani, huoni kitu ila unakimbia.
Amen.
Hebu sema washindwe kwa damu ya Yesu.
Washindwe kwa damu ya Yesu.
Hebu sema amina.
Amina.
Usiogope.
Amen.
Nataka nikueleze ukweli.
Amina.
Nguvu ulizo nazo ukishakanyaga hapa ngomeni, hata waje wachawi 1000 hawakuwezi.
Amen. Amina. Ungenyanyua mikono juu ukamtukuza Yesu kwa makofi mazito. Kwa hiyo nguvu unayopokea madhabahuni, sema na vigelegele vikubwa.
Haya mafuta ambayo Yesu ametupa, hivi vifaa vya kiroho ambavyo Yesu ametupa, sio kitu kidogo.
Ndio. Amen. Amina. Amina.
Kuna kitu watu hawakielewi.
Amen.
Kuna kuvamiwa na pepo na kuonewa na pepo.
Amen.
Ukiwa una pepo liko ndani ya mwili wako, ukitumia yale mafuta kutakuwa na msuguano wa hizo nguvu ndani yako.
Ndio. Amen.
Unaweza ukahisi umevamiwa nje, kumbe kinafurukuta kilichoko ndani kinataabika namna ya kutoka.
Ndio.
Hasa watu wanashindwa kuelewa.
Amina.
Anaona, oh, nimevamiwa leo, mara naona mjusi hapa, alafu toka nimemuona nasikia vitu vinatembea tembea mgongoni. Wewe acha wasiwasi.
Amen. Amina.
Ukipakwa yale mafuta hivi, kilichoko ndani kinaanza kuzofika na kilichoko nje hakiwezi tena kukusogelea.
Ndio. Amen. Amina.
Ndivyo ambavyo ilivyo. Kwa sababu mafuta kazi yake ni kukutenga, kukutofautisha.
Amen. Ndio. Amen.
Wachawi wakija wamezoea kukubeba, ubebeki tena.
Tena. Amen.
Unateleza kama kambale, wakikushika hivi unachomokea huku, unachomokea huku.
Amen. Hey!
Anasema bana, achana naye.
Amina.
Hem, sema hey!
Hey!